Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mpango vijana msitumike kisiasa, asema maandamano si suluhu ya matatizo, ahimiza waunde muungano, ahadharisha matumizi ya mitandao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bilioni 4 kuwapa maji wananchi 75,000 Dodoma. Kamati ya bunge yampongeza rais, halmashauri zapewa agizo miradi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uboreshaji bandari ya Tanga wazidi kulipa. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali NMB kukuza uchumi kidijiti. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni Samia aagiza mtoto aliyemuomba msaada atibiwe. Habari katika ukurasa wa 3. Askofu Kilaini astaafu akerwa ongezeko la talaka. Habari katika ukurasa wa pili. CCM wanaosababisha vifo wasihamishwe tu waadhibiwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. ACT Wazalendo yateua viongozi mikoa 38. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miswada mitatu uchaguzi, mzigo watupwa kwa spika, licha ya baadhi ya wadau kupinga. Kamati ya bunge yahitimisha kazi kujadili na kuichambua miswada hiyo, yawasilisha taarifa kwa spika, macho masikio ya wananchi bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Dr. Joseph Mhagama ikisema tumeshakamilisha majadiliano na uchambuzi, na kesho ambao ni leo namwandikia spika kuhusu kukamilika kwa majadiliano na uchambuzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Hatari kutibu macho kwa njia ya kienyeji. Wataalamu wa afya na madaktari bingwa wa macho wasema wanapokea idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika wakiwa katika hali ya ugonjwa mkali. Kutokana na undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika utawala bora, jeshi la polisi la chunguza madai ofisa wake kupora mamilioni. Habari katika ukurasa wa 4. Milioni 30 fedha ambazo zinadaiwa kuchukuliwa kwenye akaunti ya mdai kwa vitisho vya polisi. Uhaba wa pombe Zanzibar unavyoweka rehani ajira kodi. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi mafuriko yalivyomuua mwenye ulemavu kwenye kiti mwendo. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yapendekeza kibano kwa madaktari wauguzi ni wanaosababisha vifo kwa wagonjwa wajawazito kutokana na uzembe, yaonya watendaji wasiomwakilisha vizuri Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ufaransa yaahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Katavi yaja na mkakati kudhibiti bei ya sukari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tabora yakabiliwa na uhaba wa madawati 9500. Habari katika ukurasa wa 4. Dodoma wapongeza uongozi wa Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. NMB serikali wasaini MOU kunyanyua uchumi wa kidijitali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UN yalaani kusitishwa misaada ya shambulio la Hamas. Habari katika ukurasa wa 18. Serikali yapewa tano kuondoa tozo katika miamala ya simu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wafanyabiashara watekwa wakiwa kituo cha mafuta, watekaji watumia cruiser nyeupe, maswali ya ndugu yakosa majibu polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lema, nitagombea ubunge 2025, nipate thawabu kwa Mungu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sare madaftari vya wakwamisha wanafunzi 4000 kuripoti sekondari, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni Makonda amwaga machozi kisa mama kudhulumiwa ardhi, habari katika ukurasa wa 2. Mswada sheria uchaguzi umeme kutikisa bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Wizara NMB waingia mkataba kuinua uchumi wa kidijitali, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni michezo na burudani. Mwakinyo amchapa Mghana kwa KO, sasa amtaka Kiduku. Xavi kujiuzuru Barcelona Julai, habari katika ukurasa wa 22. Serengeti Girls yataka Zambia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tahadhari ya Dr. Mpango UVCCM, ataka umoja wa vijana kuepuka kutumika kutengeneza makundi, aonya wasitumike kisiasa na kujihusisha na mambo yatakayosababisha kuharibu amani. Asema nchi imekuwa na changamoto kadhaa zinazotokana na COVID, vita vya Ukraine, mabadiliko ya tabia nchi haziwezi kutatuliwa mara moja. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Tulia ataja faida mfumo unukuzi tafsiri, habari katika ukurasa wa 3. NCCA China zaingia mkataba wa utekelezaji wa Lingai Geopark, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wizara NMB zasaini makubaliano ushirikiano ukuzaji uchumi kidijitali, habari katika ukurasa wa 8. Mchengerwa wa CCM ni imara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika miaka 47 ya CCM kukumbuka misingi iliyowekwa na waasisi, habari katika ukurasa wa 3. SMZ yaeleza umuhimu wa kituo utatuzi wa migogoro, habari katika ukurasa wa 10. Mvua kubwa kunyesha mikoa 8 nchini, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele ikipambwa na habari picha kimuonesha makamu wa rais ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Dr. Philip Mpango akipokea tuzo kutoka kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mohamed Kawaida kumpongeza mwenyekiti wa chama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kongamano la umoja huo kuelekea miaka 3 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na miaka 47 ya kuzaliwa CCM iliyofanyika katika uwanja wa Kawawa mkoani Kigoma jana. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, limeandika kauli ya Samia kwa Watanzania, asisitiza kutogawanyiko, aeleza umuhimu taifa lenye haki, habari katika ukurasa wa 3. Happy birthday ya aina yake, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Apewa pongezi kwa kuimarisha demokrasia, habari katika ukurasa wa pili. Mahakama zisimamie haki RC Kigoma, habari katika ukurasa wa 3. Shilingi bilioni 11 kupunguza vifo wajawazito na watoto MNH, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Makonda alianzisha watumishi wazembe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huduma PSSSF Kiganjani mobile app ya wakosha wanachama wao, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika kwa Diarra simu zimeanza kuita, maskauti wapishana kambini, kocha afichua kila kitu kilivyo huko. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Fredi anajua sana, atoa tahadhari mapema, awasha moto mkali Bunju. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhondo wa AFCON WPL ya pamba moto, habari katika ukurasa wa 11. Soma mzuka wa gofu, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili likiandika Rashford alizua tena. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika AFCON 2023 leo Jumatatu ni Senegal vs Ivory Coast, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika utamu wa ligi kuu, utamu ligi kuu kurejea, Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka ambao wakati mgumu mshambuliaji Mashujaa. Gazeti hili limeandika Mwakinyo amdunda Mghana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau mfuko wa utamaduni wa kutana da, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya AFCON ni Cape Verde versus Mauritania, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Senegal versus Ivory Coast, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Gamondi hataki kuacha kitu Yanga, abania makombe yote, akianza na Housing FC kombe la FA kesho, asema ni safari ya ligi ya mabingwa, na habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Benchika hudumia tembo raika, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Van Dijk ni ngumu kukubali Klopp anaondoka Liverpool, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.